Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ni Ijumaa nyingine ya Machi 16 mwaka 2018. Tunakutana tena asubuhi ya leo katika MCL Magazetini ili tuweze kufahamu machache kati ya yale mengi yaliyojiri siku ya leo. Leo tutakuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Jina langu ni Aurea Simtoe na studioni nitakuwa naye Alfred Zakaria, yeye ambaye ataenda kutuchambulia magazeti hayo kwa kutupatia dondoo kwa uchache katika magazeti yote matatu. Alfred, karibu.
Asante sana Ulea.
Naomba mfahamishe mpenzi mtazamaji kilichojiri katika gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen.
Naanza na uchambuzi wa gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa ni kuhusiana na wanakijiji wa kijiji cha Ikungi mkoani Singida wameweza kutelekeza mwili wa maiti moja katika kituo cha polisi baada ya kuonyesha hasira. Asa, ili kufahamu ni hasira zipi na nini kilitokea, usikose gazeti lako zuri la Mwananchi. Lakini habari ya pili ni kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli amesema sasa watendaji wake wameanza kumwelewa ni nini anakihitaji na nini anataka kifanyike. Hayo yamesemwa jana wakati akizindua kiwanda cha sigara pale mkoani Morogoro. Ili kujua mengine mengi ambayo aliongea kwa siku ya jana, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Na habari nyingine ni kuhusiana na tajiri au mmiliki wa mabasi ya Super Sami jijini Mwanza ambaye amekutwa ameuawa na mwili wake kutupwa juu ya maji. Gazeti la Mwananchi limeweza kufuatilia na kupata habari kwa kina nini hasa kilitokea. Hivyo ili kufahamu hayo, gazeti limekuletea habari zote. Katika gazeti la Thecitizen habari kubwa ni kuhusiana na taasisi ya sekta binafsi TPSF imeweza kuorodhesha au kutaja mafanikio yaliyopatikana mwaka 2017 katika juhudi za kuhakikisha kwamba Tanzania inashiriki vyema katika kukuza biashara ndani ya nchi za Afrika Mashariki. Ili kujua Tanzania imeweza kufanikiwa kwa kiasi gani, usikose nakala yako ya Thecitizen. Habari nyingine ni kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli amesema katika kiwanda alichokizindua jana Morogoro cha sigara kitaweza kuletea serikali kodi ya shilingi milioni 12 kwa kila mwaka. Ili kujua hayo na mengine mengi ambayo aliongea katika siku hiyo au katika hafla ile, usikose nakala yako nzuri ya Thecitizen. Habari nyingine ya Thecitizen ni habari ambayo pia ipo katika gazeti la Mwananchi, ni kuhusiana na askari polisi Mwanza wamewakamata watu wanne ambao wanahusishwa na tukio la mauaji wa mmiliki wa mabasi ya Super Sami ambaye mwili wake ulikutwa umewekwa kwenye kiroba na kutupwa juu ya maji.
Oh, Zakaria, tumesikia kwa uchache katika gazeti la Mwananchi na Thecitizen. Vipi kwa upande wa michezo na burudani katika gazeti la Mwanaspoti?
Katika Mwanaspoti habari kubwa ni kuhusiana na mechi za Yanga na Simba ambao kwa sasa wako nje ya nchi kwa ajili ya kuendeleza mtanange. Tunavyojua kesho Jumamosi Simba atakuwa nchini Misri, lakini Yanga atakuwa nchini Botswana. Labda dondoo zito au nzuri kuhusiana na timu hizi mbili ni kwamba kocha wa Yanga ameweza kubadili mbinu au mfumo kuhakikisha kwamba anawakabili wapinzani wake huko ugenini aliko, lakini Simba, viongozi wa Simba wametegua zile mitego zote ambazo walihisi wapinzani wao kutoka nchini Misri wameziweka. Sasa ili kufahamu ni kwa jinsi gani mambo hayo yameweza kufanikisha, gazeti lako la Mwanaspoti linakuletea kwa kiundani zaidi. Na usikose pia katika kijarida cha Jiachie cha katika gazeti la Mwanaspoti ambacho kinakukutanisha na warembo wa Tanzania au tuna maarufu kama Miss Tanzania ambao wamekuwa na Miss Tanzania tangu muda mrefu, lakini mpaka sasa wameweza kumaintain uzuri wao pamoja na maumbo yao. Na kwa dondoo fupi tu yumo Jacqueline Ntuyabaliwe au Kaylin pamoja na wengine wengi ambao waliwahi kuwa Miss Tanzania, na pia wapo ambao walishindwa kumaintain. Ili kuwafahamu utawapata katika kijarida cha Jiachie. Lakini kijarida cha Jiachie pia kina stori za mastaa wengi akiwemo Wolper ametoa sababu kwa nini wachumba zake wengi wanaishia kumtangaza uchumba afu wanaingia mitini. Basi hayo na mengine mengi, usikose magazeti yako yote ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Asante.
Asante sana Zakaria.
Shukrani.
Mpenzi mtazamaji, habari za michezo na burudani zinatukamilishia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Leo tulikuwa na magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Lakini pia usisahau katika gazeti la Mwananchi leo kuna jarida la afya ambalo linakupa dondoo za afya na jinsi gani unaweza kujikinga na magonjwa mbalimbali na kutambua magonjwa mbalimbali ambayo muda mwingine inakuwa ni ngumu kwetu kufahamu. Lakini usisahau kupata habari hizi kwa kununua magazeti hayo siku ya leo na kutembelea mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo ambazo zinaweka dondoo kila mara. Lakini pia usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asanteni na asubuhi njema.